Zima niko hai, nafsi na sabai, bado sijafa. Mapenzi hakuna kwenye moyo nusu, atonge nichinja unishikie mututu. Kurudi homu na tamani, nuru hakuna ngani, bado sijafa.
Bado sijafa, usinizike ngali hai, binadamu wabaya, bado sijafa, usinizike ngali hai, binadamu wabaya, bado sijafa, kuna lokamilika, binadamu wabaya, binadamu tunapita, bado sijafa, bado sijafa, bado binadamu wabaya, binadamu tunapita, bado sijafa.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Dada, mimi najua inaumiza sana, ukizingatia na kifo chenyewe kweli ni cha kushtukiza. Tujitahidi kujikaza, yote ni mipango ya Mungu. Hatuwezi kumtupia mpira mtu kwa sababu hatujui, huenda Mungu ndo kaamua kumchukua kwa staili hii.
Niliwapenda sana wadogo zangu. Wazazi waliniambia niishi na nyinyi vizuri, niwalinde kwa chochote. Nimeshindwa kumlinda Carlos mimi.
Dada, usiongee hivyo, umejitahidi sana kumlinda toka mama alivyofariki na baba, wametuacha bado ni wadogo mpaka leo hii. Dada, umetulinda sana. Yote ni mapenzi yako, ila haya ni mapenzi ya Mungu dadangu. Dada, mimi naomba niende ndani kwanza nikabadilishe mavazi na nipumzike, kwa sababu pia nimechoka sana dada. Afu mengine tutaweka sawa. Jamani, poleni kwa matatizo, tuko pamoja. Mimi nashukuru kwa ushirikiano wenu. Shemeji, pole naye pia.
Tunashukuru pia shemeji.
Danumbe, pole nawe kwa changamoto. Nashukuru kwa ushirikiano wako. Mimi naenda ndani mara moja jamani kupumzika. Tutaongea zaidi baadaye, sawa?
Sawa mdogo wangu, kapumzike, kesho asubuhi tena nikakuonyeshe kaburi la mdogo wako.
Sawa dada. Mimi na shida, ngoja mimi niende nikapumzike.
Sawa.
Shogangu Betina, hutakiwi kuwa hivyo kabisa.
Hata kama ungekuwa wewe usingekuwa sawa. Jana tu nilikuwa naye Carlos na alikuwa ni mzima kabisa, mzima. Numbi, ni ngumu kwangu, ni ngumu sana.
Ni sawa Betina, ila yote hiyo ni mipango ya Mungu.
Hapana Numbi, kifo cha Carlos kina sababu.
Betina, sisi sote hatujui, ni Mungu peke yake ndo anayejua nini kimemkuta Carlos. Huenda tukimwachia yeye, siku moja akatufungulia nini haswa kilimkuta Carlos. Kinachohitajika wewe sasa ni kukaa kuongea naye sana, muombe sana Mungu wako. Siku moja tu atakurudishia furaha yako, utakaa tena sawa, na huenda ukajua nini kilimkuta mpenzi wako. Wewe zidi tu kumwombea mpenzi wako huko alipo, Mungu amweke sehemu salama, ampunguzie adhabu zote anazokutana nazo. Pole sana rafiki yangu. Sema sasa, sio vizuri wewe kukaa hapa. Tuondoke nyumbani.
Ni ngumu, lakini nitajitahidi.
Changamka kidogo basi, hata kidogo. Okay, tuondoke.
Wewe Selembe, hiyo michongoma ya nini hiyo?
Naam. Da, ikaka mimi na kazi nayo hii bwana.
Kazi gani?
Ah, wewe utakuja kujua tu baadaye, mimi na kazi nayo kidogo hii. Ndio maana ikatakata hapa bwana. Si unajua tena mambo ya sura ya kijijini. Ikatakata hii. Wewe utakuja kujua tu yani.
Oya, nini tena nyinyi, mbona mnamaliza na nini zako?
Ah, blaza Mateo.
Oya vipi?
Fresh kaka.
Safi.
Safi.
Oya Selemba vipi?
Naam kaka.
Kati.
Shwari bwana kaka.
Vipi, mbona mnakatakata michongoma ya watu hapa?
Kaka bwana hii na kazi yake kidogo nyumbani pale.
Ah, jambo zuri. Niambie.
Fresh fresh.
Tulio na nawiri na maisha yenu ya kijijini hapa.
Nimetulia hapa na ndugu yangu. Tumenawili wapi? Kama unavyoona tumekondeana hapa.
Haya.
Kaka umeenda mjini hata kutuletea zawadi.
Wadogo zangu, ngoja niwape siri moja. Maisha ya mjini na maisha hapa kijijini kwetu hayana utofauti kabisa, yote ni yale yale. Bora hata huku mimi naona hapa mna mifugo, ng'ombe, maziwa mnakunywa. Mimi naona maisha huku safi.
Sasa tunajua huko maisha mjini ndo mazuri.
Ya, kuna maisha gani huku?
Maisha ya kawaida, bora hata huku kuna maisha mazuri. Unaona mifugo haya yamejaa.
Wa kaka. Tebo. Yule dada umekuja naye nini kutoka mjini? Maana yake hatujawahi kumuona.
Hapana, mimi simfahamu kabisa. Na ndio mara ya kwanza mimi mwenyewe namuona hapa.
Kaka, Mazululu amesema mfahamu.
Sijawahi kumuona. Ngoja mimi nikamsikilize sasa.
Naambia shoga yangu tabia.
Nitakwambia nini shoga yangu Zoea?
Hujasikia umbea sikitu?
Umbea gani wote?
Si anambembeleza Carlos wawe wapenzi.
Shoga yangu yeye kazidi. Anatuaibisha sisi wadada wengine hapa mtaani.
Ndio hivyo shoga yangu. Anajibembeleza ila Carlos hamtaki.
Ila mimi ninavyojua Carlos ni mpenzi wake. Na nampenda sana tu. Aya bana shoga yangu ni makubwa tu hapa duniani. Twenzetu.
Twende.
Habari yako dada?
Salama. Hujambo Matebo?
Sijambo. Umenijuaje jina langu?
Nakufahamu Matebo, kwani tulishawahi kuonana.
Tumeonana wapi? Mbona mimi sikukumbuki?
Utanifahamu tu, usijali.
Sawa. Kwani wewe shida yako nini?
Nimekuletea mzigo wako.
Umekitoa wapi?
Pokea, si mzigo wako.
Aya, asante.
Usiku,
Mchana,
mchana,
usiku.
mjukuu wangu,
Naam mkuu.
nimekuita hapa, kuna mzigo nataka kukupa ukusaidie kumwona Carlos.
Sawa mkuu.
Mziona hizi dawa za kumpata Carlos.
Hii moja ukiinusa utapata harufu ya Carlos popote alipo. Hii ya pili utanyunyizia usoni kwako, utamwona Carlos popote alipo.
Kaka, la mentali nini?
Ah, hamna chochote. Mimi hata simfahamu yule binti.
Sasa shida yake ilikuwa nini?
Anadai ananijua na alikuwa ameniletea kitambaa changu.
Kaka, kwani kitambaa sio chako?
Kitambaa ni changu, ila mimi sijampa yeye. Mimi nilikipoteza na sijui nilikipotezea wapi.
Ila kaka, kinanukia marashi kama kijinijini, sijakaa kama ile ya Zedi Anton.
Hebu tuachane na hayo.
Hivi kaka Matebo, umefikia wapi ile swala la Carlos?
I say, mimi sijui hata nianzie wapi.
Kaka, naomba mtafute Numbi. Numbi anahusika na kifo cha Carlos.
Anahusika kivipi? Na una maana gani?
Nimekutana na Solomoni. Ameniambia amemuona Numbi akichukua mchanga kwenye kaburi la Carlos.
Unasemaje? Una uhakika Selemi?
Ndiyo, nina uhakika.
Numbi, unafahamu nini kuhusiana na kifo cha mdogo wetu Carlos?
Kaka Matebo, mimi sifahamu chochote.
Numbi mdogo wangu, tuambie chochote unachokijua. Wewe ndio tunayekutegemea.
Kweli Dakalindile, mimi sifahamu chochote.
Ulifuata nini kwenye kaburi la mdogo wetu Carlos? Na udongo uliuchukua wa nini?
Binadamu wabaya, binadamu tunapita, bado sijafa, bado